Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Muhammed amesema serikali imeanzisha viwanda kwa lengo la kuwawezesha wananchi kuzalisha bidhaa na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Akizungumza katika ufungaji wa mafunzo ya ushoni na uzinduzi wa nembo ya kiwanda hicho kwa wafanyakazi wa viwanda vya idara maalum za SMZ katika kambi ya kikosi cha Volunteer Mtoni, amesema hatua hiyo itawezesha kuondoa utegemezi. Amesema kupatikana kwa mafunzo hayo kutasaidia kuwapata wataalamu ambao wataweza kukiendesha kiwanda na kutoa bidhaa zenye ubora na hatimaye kupunguza gharama za kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi.
Ilikuwa ni kuwajengea uwezo mafundi wa kushona sare za kijeshi kwa mitindo ya kisasa pamoja na kuwapatia mbinu za kufanya kazi ya ufundi na usimamizi ya kazi za ushoni na ufundi wa viatu ili kukamilisha matakwa ya serikali ya kuwashonea sare wapiganaji wa idara maalum na kupunguzia mzigo serikali uliotokana na kuagiza sare nje ya nchi. Pia mafunzo haya yamesaidia kuimarisha umoja na mashirikiano ya taasisi za ulinzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya taasisi za vyombo vya ulinzi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja vya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili ni jema katika kuendeleza muungano wetu ambao ndio tunu ya nchi yetu. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ, miongoni mwa mafanikio yalipatikana baada ya mafunzo haya ni kukamilika ni pamoja na mafundi 92 kupata uelewa wa kutosha katika hatua zote zinazohitajika katika maandalizi ya kushona nguo za kijeshi na buti za kijeshi, kuanzia kuchora michoro, ukataji na umaliziaji wa kazi za ushoni. Pia mafunzo haya yamesaidia katika kuweka mfumo bora wa kuchukua malighafi katika hala za viwanda, kukabidhi kazi kwa mafundi, kuwapangia malengo mafundi katika kukamilisha kazi kwa wakati, pamoja na kuhakikisha viwanda vya uzalishaji vinakuwa bora na madhubuti kulingana na uhalisia wa sare za kijeshi unavyostahili. Vile vile mafundi walipatiwa ujuzi wa kutumia mashine mbalimbali ambazo zilikuwa hazitumiki kwa kukosekana uelewa wa matumizi wa mashine hizo. Mafundi wetu wa ndani wameweza kufanya matengenezo madogo madogo ya mashine mbalimbali kwa msaada waliopatiwa na wakufunzi hao kutoka Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Magereza Tanzania.
Mkurugenzi mtendaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ SSP Ramadhan Khamis Ibrahim amesema kuzinduliwa kwa nembo hiyo kutaiwezesha idara maalum ya SMZ kuiwakilisha nchi ya Zanzibar kuingia katika masoko.
Viwanda vya idara maalum vya SMZ baada ya kuanza uzalishaji na kuanza kuingia kwenye masoko mbalimbali ya ndani na nje, imeonekana kuna haja ya kuwa na brand name kwa maana ya kiwakilishi cha bidhaa zetu ambazo zitakuwa zinawakilishwa ndani na nje ya masoko. Brand name hii la jina ya Marashi imetokana na mchakato mrefu kwa kuanzia kutangaza katika vyombo vya habari, kupata wataalamu wa kushauri jina halisi la brand name yetu. Tunashukuru yamekuja maombi mengi na yamekuja mapendekezo mengi ya brand name, lakini baada ya ngazi ya uchaguzi wa mwanzo tukapata majina matatu na hayo yakaenda kwenye bodi ya wakurugenzi na yakapata baraka, na baada ya hapo ndiyo tukapata jina hili la Marashi. Jina la Marashi hakuna asilifahamu. Kwa kifupi, ni asili yetu, ni utamaduni wetu, ni vidokezo au vishamra shamra vya utamaduni wetu katika kivazi na sherehe mbalimbali kama inavyojulikana. Katika brand name ya Marashi kuna alama ya karafuu kwa kuashiria zao ambalo tunazalisha Zanzibar, na karafuu hizi ndio zitawasilisha au zitawakilisha endapo jina la Marashi litakapokuwa halionekani kwenye bidhaa zetu. Kwa hiyo inawezekana baadaye, baada ya wananchi kuelewa na kufahamu, utakuta kuna bidhaa zetu zina logo ama nembo ya hii karafuu kwa kuashiria bidhaa za viwanda vya idara maalum vya SMZ.
Soma risala mkufunzi kutoka Tanzania Bara Joseph Komba amesema licha ya mafanikio aliyoyapata wanakabiliwa na tatizo la uingizwaji wa ruzuku, hali inayozorotesha uzalishaji wa bidhaa.
Wanafunzi kuchelewa kupokea mwamko na wa mafunzo na ushirikiano mdogo hasa kipindi cha awali kwa kuanza mafunzo yetu. Aidha, changamoto nyingine ni kuchelewa kuingizwa ruzuku viwandani ambayo ilipelekea kuzorota kwa uzalishaji. Mgeni rasmi, wanafunzi tulifanikiwa kutatua baadhi ya changamoto tulizozitaja kwa kuhakikisha tulifanikiwa kuwajenga mwamko wanafunzi na kuwafungua mioyo yao katika kujifunza kwa bidii. Mgeni rasmi, kabla kufikia siku hii ya leo, kiwanda kina uwezo wa kushona pea 120 za combat kwa siku zilizo katika kiwango chenye ubora wa hali ya juu. Mgeni rasmi, kabla sijahitimisha, niseme kwamba tukiwa tunaunga mkono ilani ya uchumi wa bluu na kuendelea juhudi katika kukuza uchumi wa viwanda, sisi wakufunzi kutoka JKT na Jeshi la Magereza tupo tayari kutoa ushirikiano wakati wowote tutakapohitajika.
Jumla ya wanafunzi 92 wamepatiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa ushonaji wa sare za kijeshi na bidhaa nyingine pamoja na kukabidhiwa vyeti.